Nasikia mauzauza. Nakuwa nasikia mauzauza. Hapa mwanangu, kuna kitu hapa sio bure. Kutakuwa kuna mkono wa mtu. Inabidi mwanangu tutafute njia. Mwanangu, hapana kabisa. Mama, mama, mi naogopa. Naogopa sana mama. Usiku wa leo nimeota ndoto mbaya sana mama. Ndoto inayotisha. Nimeota mwanangu mama ananiita. Ananiita tena chooni. Nilivyochungulia hivi, nikamuona ananivuta, ananivutia chooni. Mama, nilivyoshtuka, nikajikuta niko kitandani peke yangu, giza nene. Mama, naomba unisaidie. Siwezi kulala tena peke yangu mamangu. Siwezi, naogopa sana mama.
Mbona kama sielewi? Kuna kitu gani? Nashangaa Mama Amina ametoka hapa haraka haraka. Halafu inaonekana ana wasiwasi sana na hali ya kuwa tulikuwa tunaongea kawaida tu. Tulikuwa kwenye mazungumzo ya kawaida kabisa. Hii familia mbona sielewi? Linatoka hili, linakuja lile. Bila shaka kuna kitu hapa. Kuna mchezo nachezewa hapa sijauelewa. Karibia kila mtu ana wasiwasi. Alafu binti yangu Amina wiki nzima sasa hahitaji kuonana na mimi. Nikienda kumsalimia anasema sawa baba, niko sawa, lakini hawezi kutoka nje. Anadai anajisikia vibaya. Nikimwambia nikupeleke hospitali hataki. Hii hatari sasa.
Aha, nimeshagundua hii michezo ya majirani imeanza tena. Yaani kosa tu kula vizuri, kosa tu kuchinja kuku, wameshaanza. Na kipindi kile mwanangu alivyofaulu kwenda chuo kikuu, yalitokea mauzauza kama haya. Lakini haya yamezidi. Siwezi kukubali. Mimi ni mtu mzima. Mimi sio mtoto mdogo. Lazima niende kwa mtaalamu. Lazima niende kwa mtaalamu tu nikafahamu nani anayenifanyia hivi. Yaani wewe subiri. Siwezi kukubali kabisa mtu aichezee familia yangu wakati mimi nipo hai na ni mtu mzima anayejitambua na anayejielewa. Siwezi kukubali. Wawachezao wajinga wajinga, lakini sio mimi. Mimi ni moto mwingine, moto wa kuotea mbali.
Oh my God. Yaani hata siamini ndoto zangu kwa kweli. Siamini kabisa kwamba huu ni usingizi, nipo ndotoni au ni live actions. Yaani kwa sasa niko kwenye ofisi kubwa sana na nina mamlaka makubwa sana. Nina uwezo wa kutoa pesa. Nina uwezo wa kuingiza pesa. Nina uwezo wa kufanya matumizi yoyote yale niyatakayo. Nina amri kwa kila mfanyakazi aliyoko chini yangu. Oh, siamini kama nimekuwa bosi kiurahisi hivi. Tena nimekuwa bosi wa kampuni kubwa sana ambayo sijui nisemeje tu. Hii ni kama zari sasa. Kwa hivyo sasa na jukumu moja tu. Jukumu la kwanza ni kulipia deni la gari langu lilosalia. Lakini jukumu la pili inabidi nipate nyumba kali yenye kila kitu ndani.
Aziza. Naam madam. Kwa sasa kuna mabadiliko hapa ofisini. Mkurugenzi mkuu atakuwa ni mume wangu Katunzi. Kwa hiyo kuanzia sasa huyo ndo mkurugenzi. Nachotaka ufanye, nataka ukusanye taarifa zote ambazo hazijasainiwa na mkurugenzi, halafu mpelekee mkurugenzi Katunzi aweze kuzisaini vizuri. Akishamaliza taarifa hizo hizo, naomba uniandalie kwa weledi mzuri kabisa. Tunataka tuziweke kwenye kifaa cha kumbukumbu cha kidijitali. Tunataka mambo yaende vizuri. Sasa ni mambo mapya, tunataka mafanikio mapya. Kila kitu nataka kiwe kipya. Nataka mambo yaende vizuri kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo nataka uniandalie vizuri, tunafanya haraka, usicheleweshe. Na yeye kama ataona kuna mapungufu yoyote yale, atanipigia simu. Ndiyo madam, nimekuelewa. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Nitafanya haraka, nimpelekee mkurugenzi. Na nikishazipeleka, nitakupa pia wewe taarifa. Kwa hiyo madam, nitafanya kazi vizuri sana kwa uweledi wa hali ya juu. Usijali madam.
Hapa ni kula kuku kwa mlija, Maisha yamekuja menyewe, hakuna cha shida wala misoto hapa, ni kula bata tu kwa kwenda mbele. Alafu hapa anatokea mtu mmoja anayejiita Juliet, anaanza kukurefishia mdomo, oh, mara mapenzi si mara mimba. Siwezi kukuelewa kabisa Juliet kwa sasa. Kwanza natafuta mazingira ya kukubembeleza, kukuweka sawa, ni kuache mazima kabisa, lakini sihitaji uniforce, maana kwa sasa niko na Diana, mtoto tajiri, mtoto mwenye pesa, alafu ni mtoto anaonielewa, hanibani, hanifuatilii kupita kiasi kama wewe. So right now nahitaji nibadilishe laini ya simu. Sihitaji usumbufu kabisa wa Juliet. No, nahitaji nitulie, ni wale hawa kuku walokuja wenyewe. Hakuna mjinga wa kuweza kuchezea maisha mazuri kama haya. Oh.
Shem, samahani, mi nilikuwa najua Katunzi yuko hapa. Nilijua yuko anarekodi albamu yake, lakini sijamkuta, afu simu yake haipatikani toka juzi. Nampigia simu yake haipatikani. Atakuwa ameenda wapi sasa? Au labda amepata show ya ghafla ametoka, au labda amekuaga ameenda wapi? Shem, hebu fikiria tokea juzi sina taarifa za Katunzi wangu. Atakuwa ameenda wapi shemeji yangu? Kwa nini hapa hayupo? Aliniaga anakuja studio, lakini hayupo. Simu yake haipatikani wala nyumbani hajarudi. Shem, Katunzi atakuwa ameenda wapi? Naomba uniambie tafadhali, kwani kichwa changu kinawaka moto. Nahisi maumivu sana, moyo wangu unaumia Shem. Hebu naomba uniambie shemeji yangu.
Pole sana shemeji, nakuonea huruma eh? Lakini taarifa za Katunzi kwa kweli mimi na wiki nzima sijamwona hapa studio. Nikajua kwamba labda pengine ana dharura au labda mna shughuli za kifamilia ambazo zimemfanya asifike kabisa. Ni kweli kuna kazi zake hazijakamilika mpaka sasa, ila tunapokuwa na dharura huwezi ukamforce kwamba afike afu kazi pia ni ya kwake. Lakini mimi kwa kweli nina wiki sasa sijamwona hapa studio, na mara mwisho kuongea naye nadhani na ni siku tatu sijaongea naye, na mimi pia nimejaribu kumtafuta sijampata kwenye simu. Sijajua sasa, labda mimi nikuulize wewe. Sasa mkuu ndo nini hiki sasa? Mbona mnanirudisha humu tena wakati mwanasheria wa familia yangu alikuwa ameshakuja hapa ashamaliza kila kitu? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe humwamini mwanasheria? Humwamini babake na Kazola? Humwamini Kazola? Eh? Mwanasheria kashamaliza kila kitu, imebakia kutia saini tu. Siwezi kukaa humu ndani kwa sababu ya sahihi moja tu. Hapana, hapa mnanikosea heshima bana. Mimi sikustahili kurudi humu. Mimi sio wa kurudi humu bana. Eh? Mkuu, hebu fikiria bana na wewe. Sasa mbona unanifanyia hivi mkuu? Eh? Umesema mwanasheria wa familia yako? Ama kweli watu mnapenda sifa kweli. Kwa hiyo mwanasheria wa Kazola tayari kashakuwa mwanasheria wa familia yako. Tayari na wewe sasa baada ya kuwa ukaribu na yule jamaa yako sasa mzee Rajabu, tayari na wewe ushakuwa mwanafamilia. Da, mnapenda maisha mazuri nyewe watu. Ni basi tu hamkuzaliwa pazuri, lakini mnapenda sifa sana kupita kiasi. Haya baba, endelea kuongea. Ila bro, hiki unachonifanyia, bro, hiki unachonifanyia sio kitu kizuri. Mimi nikwambie kabisa, lazima nikuchane tu kweli. Hata kama wewe ni kiongozi wa serikali, hata kama wewe ni askari uliajiriwa na jamhuri, lakini mimi nakwambia kinachonifanyia sio kitu kizuri hata kidogo. Hivi unapoanza kunikejeli kwamba mwanafamilia si mara mwanasheria amekuwaje? Kwa hiyo hiyo familia ya Kazola ni familia ya kina nani? Ni basi tu sisi watu tupendeke kujionyesha, lakini tunatoka familia tajiri. Eh. Yaani mwanasheria wetu kaja kashafanya karibia kila kitu. Eh. Imebakia kuweka sahihi tu. Na nishatolewa nishaweka kule interrogate. Lakini unakuja kunitoa unanirudisha huku ndani tena. Maana yake nini sasa? Kwa hiyo wewe unabishana na mamlaka ya sheria. Ndio tafsiri ilivyo, si ndio hivyo? Lakini poa, tutakuja kuona tu. Mimi nakwambia ipo siku utakuja kuniomba msamaha. Ipo siku utaniomba msamaha kwa ujinga ulionifanyia. Endelea tu kwa sababu una mamlaka, kwa sababu cheo unacho. Niko kwenye viwanja vyako, hamna shida, lakini ipo siku. Ndio umefanya nini sasa? Yaani harakati zote zile tulikopita kote kule, mwisho wa mchezo ndo nafanya hivi? Yaani umekula ng'ombe mzima unashindwa kumalizia mkia. Ndo nini sasa hiki mwanasheria? Hebu nieleweshe kidogo, au ulipata dharura?
Mzee, nimetafakari sana, nimetafakari kwa kina, nikatafakari sana sana sana, nikawaza kwamba Kazola simu zake hazipatikani, lakini pia Kazola yuko kwenye wakati mgumu sana, maanake mke wake yuko ICU na anafanya upasuaji pia. Nikawaza ili jukumu la kuja kumtoa Juma, kwa sababu mimi bila Kazola siwezi kufanya chochote kile, na kama unajua kwamba aliniajiri ni Kazola, alinilipa mshahara ni Kazola. Sawa, wewe ni baba yake, lakini kuna wakati unakosa mamlaka kuniamrisha kwa kila jambo. Ndio maana nimekuwa mzito kuja kutia saini na kuweza kumwondoa Juma kule ndani. Mzee, hata kama ungekuwa ni wewe, hauwezi ukaruhusu umeagizwa na mtu mwingine alafu kafanya mamlaka kwa ajili ya mtu mwingine. Sawa, wewe ni baba yake, lakini kisheria haiko hivyo. Kuwa baba yake haijawa sababu ya wewe kunicontrol kwa kila kitu. Nadhani nikishapata kauli kutoka kwa Kazola, mimi nitakuwa tayari muda wote ule, nitawapigia simu tena nikatie saini, jamaa wako Juma atatoka bila tatizo. Hivi wewe unajiamini nini? Nakuuliza, unajiamini nini? Unawezaje kwanza kunifanyia ushenzi kama huo? Yaani mimi nishaandaa mazingira, nishaleta nguo, nimefanya karibia kila kitu. Mtu ameshatoka na nje, alafu mnaanza kumrudisha ndani kwa sababu ya ujinga wako. Kwa hiyo mimi swala la mke wake na Kazola kuwa anafanywa upasuaji linanihusu nini mimi? Au wewe kutokupatikana kwa Kazola mimi kunanihusu nini? Kwa hiyo inaonekana kwamba mimi huniamini, unanichukulia mimi ni tapeli fulani, mimi ni muhuni fulani. Kumbe ina maana inaonekana sasa hata Kazola una hakika kwamba sio mwanangu. Yaani unaweza ukafanya vitu vya kipumbavu kama hivyo na unalipwa mshahara na mwanangu. Nakwambia hivi kijana, hii wiki uimalizi, lazima nikufukuzishe kazi, na ndio utajua kwamba nguvu ya baba iko wapi. Huwezi ukanidhalilisha kiasi hiki mbele ya rafiki yangu. Rafiki yangu nishamwandaa kumtoa, alafu namrudisha ndani kisa upumbavu wako huo. Unaanza kuleta mambo ya wagonjwa mimi hapa. Shenzi kabisa, lione hili. Sawa baba, nashukuru sana kwa kunitukana, lakini nikuhakikishia kwamba bora upumbavu wenye faida kuliko ujanja wenye hasara. Sawa, leo nitaonekana ni mpumbavu, ila wewe unajiona ni mjanja. Hamna shida, nitukane uwezavyo, lakini siwezi kuvuka mamlaka yangu ya sheria. Nashukuru sana, mimi nadhani niende na nikuhakikishie kwamba usinipigie hata simu, kwa sababu huwezi ukampigia simu mtu mpumbavu. Maana umeona mimi ni mjinga, sina maana yoyote ile. Sitaji hata mawasiliano mimi na wewe. Kwanza leo nafuta namba zako na wewe futa namba zangu kabisa. Sikutarajia kwamba kama ungenijibu kiasi hiki. Nimekuelewesha kiutaratibu tu kwamba mimi ni mwanasheria sawa, lakini sheria yangu hainiruhusu kufanya karibia kila kitu. Niko chini ya watu. Sasa unapoanza kunitukana mzee, maana yake unanivunjia heshima na mimi sitaki nikuvunjie heshima wewe. Kwa hiyo ili tuendelee kuheshimiana, hebu kila mtu ashike ya kwake. Achana na mimi, jali yako na mimi ni jali yangu basi.
Kwa hiyo umeamua kunivunjia heshima eh? Nasema hivi, nitakulaani wewe mtoto. Nitakulaani tuone hizo takataka zako kama zitakusaidia chochote kile. Yaani unaamua kunitukana mimi, kunizalilisha mimi. Kisa cheusi mangala wako eh? Kisa mwanaume suruali. Yaani mimi nimekuzaa. Leo unaniona mimi kama ndo mtoto afu ndo mzazi wangu eti? Eti mama, wewe ndio mama afu mimi ndio mtoto. Nasema hivi Queen, kuanzia leo nimekulaani. Nimekulaani, hautaolewa na mwanaume yoyote. Na hautakata kutongozwa na mwanaume yoyote yule. Na ni kifo zije kwenye kaburi langu. Sitaki nikuone na sitataka kuanzia leo tuonane mimi na wewe. Yaani mwanangu nakwambia hivi, kuanzia leo nimekukana, wewe sio mwanangu. Siwezi kudharauliwa na mtoto mdogo. Mtoto nimekunya mimi mwenyewe, unaanza kuniletea dharau. Pumbavu kabisa, mshenzi.
Aha, sawa, haina shida, ila nikuhakikishie tu kwamba hizo laana zitakurudia wewe, kwa sababu wewe ndio uliolaaniwa na wazazi wako. Mimi najua umenipa baraka. Unajua ukweli siku zote huwa unauma. Unasema tu ukweli, kama mama yamekuchoma, ukakae utafakari na ujirekebishe. Sasa unaweza kuanza kunitolea mimi maneno makali, hata saidia chochote, maana mama ndio mwenye makosa. Mimi sijakukosea. Hasa kama sijakukosea, hizo laana zitanipata saa ngapi? Utaniona mimi nadunda, naolewa kama kawa, na nitakuwa na maisha yangu mazuri tu na mume wangu kipenzi. Wewe utabaki unahangaika na maisha yako. Usipojua mama ulipokosea, na nisipokuambia mimi, nani mwingine atakwambia? Na kuheshimu hautaki kuniheshimu. Nifanye nini sasa mimi mama, eh? Nifanye nini? Utakavyopenda basi.
Hizo takataka zako ndo zinazokupa jeuri. Nasema tutaona, labda sikukunya mimi. Nakwambia hivi, tutaona.
Huwezi ukaniletea dharau mimi, mamako mzazi kabisa. Miezi 9 nimekubeba tumboni mwangu. Eti kisa mwanaume lenyewe leusi kama junia la mkaa. Tena junia la mkaa lina unafuu. Yaani utafikiria mkaa, mwanaume hana mbele wala nyuma. Mtoto mwenyewe ni yatima yule. Umemng'ang'ania. Kama atarudi kwako na muoane, labda sio mimi Mama Queen. Nasema hivi tutaona. Siwezi kukubali huo upumbavu mimi hata siku moja. Siwezi. Teleza. Za saizi mwanangu. Oh, Mama Chiku, shikamoo. Karibu sana jamani. Sio kwa kukumisi huko. Naona leo umekuja kututembelea. Mtu na busara zake. Jamani Mama Chiku, karibu sana jamani. Asante sana. Ushaanza utani wako. Yaani siku hizi mnanitania nyewe watoto. Mzee labda nimemkuta. Yes, yupo. Yupo ofisini kwake. Wewe unafikiri ataenda wapi? Wakati Boss Kazora hayupo. Yupo kwa ajili yako, yupo wateja, yuko full ofisini kwake. Wewe nenda tu, hakuna shida yoyote Mama Chiku. Mtaalam, mi nimekuja na matatizo chungu nzima. Nahisi kabisa kuna majirani wananichezea, wananionea nongwa, kwa sababu tunakula vizuri, tunalala vizuri. Na kipindi cha nyuma hiyo hali iliwahi kutokea, binti yangu alivyoshinda kwenda chuo kikuu, lakini ikapotea. Lakini hii imezidi sana mtaalamu, nimekuja unisaidie, maana sasa hata sijui nini cha kufanya.
Ibe ibe ibe. Yakumeshimba. Sawa mama, nimeshakuelewa. Muhimu sasa usubirie hapa, nikaongee na wakubwa, niongee na wazee. Subiri yako hapa, nikakuangalizia ramani, kila kitu kitakuwa sawa, usijali. Umeshafika hapa kwa mtaalamu, usiogope, utafanikiwa tu.
Mume wangu, tangu asubuhi haukuwa hapa, haujashinda hapa nyumbani. Umerudi, hauhitaji hata kula chakula changu. Kwani lakini mume wangu inakuwa hivi? Nimekuwekea maji ya kuoga, hauhitaji kuoga. Chochote kile ninachokifanya mimi, wewe sasa hivi haupendezi nacho. Kwani lakini mume wangu inakuwa hivyo? Mbaya zaidi, usiku wa kuamkia leo, tulikuwa tumelala, lakini wewe nimekuja kushtuka umelala chumba cha pili. Umenihama, umejifungia kabisa, hutaki hata nikuguse, hutaki nikusemeshe. Kwani lakini mume wangu unanifanyia hivi mimi? Kosa langu ni nini? Nimekufanyia nini mimi mume wangu? Mume wangu niambie basi. Niambie mume wangu kama nimekukosea.
Hapana, wala kosa halipo. Sione kama kuna kosa mimi, isipokuwa wewe tu ndio hujatambua kwamba nini kinachoendelea. Lakini najua wajua. Hivi unajua kwamba kwa sasa mimi na wewe hatuna mkataba tena, na nashangaa kwa nini unaniita mume wako. Mimi sijawahi kukuoa wewe, tulikuwa tukiishi kama mtu na mpenzi wake tu. Sasa ni vile nimeamua kuchukua maamuzi ya kuwa mwanamke mwingine. Kwa sasa mimi nadhani waweza sema nini unataka nikufanyie. Kama nilivyokuachia homework, nilikuambia kwamba niambie unahitaji kiasi gani niweze kukupatia, niweze kukulipa ule muda uliokaa na mimi. Najua hii ndo sheria ya ndoa ilivyo. Sijawahi kufunga na wewe ndoa, lakini yafaa nikulipe ule muda tuliokaa na wewe. Lakini usithubutu kuniita mume wako. Siwezi kula chakula yako, siwezi kuoga maji yako, siwezi lala kwa kitanda chako. Yafaa uishi peke yako na mimi niishi peke yangu. Sio, unanielewa vizuri?
Siwezi kukubali. Nasema tena siwezi kukubali. Yaani unichezee vya kunichezea, halafu uniambie huwezi ukanioa, eti unataka kuniacha. Siwezi kukubali, jua nakuambia. Nitapambania penzi langu mpaka tone la mwisho.
Aha, sasa option ni kwako. You have to choose one. Ukisema ukubali au ukatae, kwangu haisaidii chochote.
Na unavyosema kwamba mimi nimepoteza muda wako, mimi nimekuchezea. Vipi kuhusu Katunzi? Vipi kuhusu Juma? Sasa nisikize tena, sikiza kwa makini, yafaa unipe masikio vizuri. Usije waiona kwamba labda Wakenya sisi ni watu dhaifu sana. Mimi ni vile nilikuwa nakuangalia, ni venye nilikuwa nimejituliza na kuangalia tabia zako kwa ndani. Kumbe wewe ni mshenzi sana. Sikuwahi fikiria kama una mambo ya kipuzi kama haya. Nilijua wewe ni mwanamke ambaye utajitambua, utabadilika pale utakapoonywa, lakini hukufikiria badilika hata kidogo. Wewe ulikuwa after money. Hata kama ni kunipenda, unanipenda kwa kuniigizia. Na nilichogundua wewe ni mtu wa kamati, ni mtu wa mawitch doctors. Hilo lote nishalijua mpaka sasa, na nataka nikuhakikishie kwamba hakuna utakalofaulu hata moja. Hivi wajua kwamba mtu akishamjua mchawi hawezi kumwathiri kwa chochote. Sasa na mimi nishakujua, nishakunoki mapema, huwezi nifanya chochote, na nikitaka kwa nyumba yangu utatoka tu muda wowote. Hata sasa naweza nikakuondoa.
Mwenyezi Mungu pekee ndo atalitatua hili. Tumemwomba sana Mwenyezi Mungu, familia zote mbili na watu wote waliomzunguka hapa jamani, kwenye hospitali wote tunaomba Sofia aweze kutoka salama kitandani. Tunaamini Mwenyezi Mungu atatujibu tu, maombi yetu yaweze yakaenda bure. Jambo hilo ndogo sana kwa Mwenyezi Mungu. Kama aliweza kumpa uhai, huyo huyo anaweza akautoa uhai. Kama mtu amempa magonjwa, Mwenyezi Mungu yeye akiamua yanatoka. Insha Allah, kwa dua zetu Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Wote sasa hivi hatuna furaha kwa sababu Sofia wetu ni mgonjwa, yuko kwenye chumba cha kufanyia upasuaji. Insha Allah atatoka salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ni kweli, ni kweli kabisa. Japo katika hali ya ubinadamu hivi vitu vinauma sana. Ninaumia sana kuona mwanangu yupo kitandani anafanyiwa upasuaji. Hatujui itakuwaje. Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Naumia, kitoto kenyewe nako kamoja tu, lakini tumwachie Mwenyezi Mungu. Yeye ana kila sababu, yeye ndo anajua ni kwa nini Sofia afanyiwe vile. Mwenyezi Mungu ndo anayepanga, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu huyo huyo atamfanya Sofia wetu aweze kuwa mzima tena. Insha Allah, tumtegemee Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo kila kitu. Akipanga kitu ujue kuna sababu. Kwa hata Sofia yetu kuwa vile, kuna sababu tu Mwenyezi Mungu anayejua yeye. Omar, vipi? Mbona una huzuni hivyo? Samahani kama bado yale maneno ya mama alikukwaza. Nisamehe sana Omar, lakini najua yaliisha. Nisamehe bure mamangu, sipendi kukuona uko hivyo.
Oh, Queen, wala hata usijali. Mimi nimepitia changamoto nyingi sana kuliko unazozifikiria wewe. Hili jambo la mamako ni jambo dogo sana. Kama unavyojua mimi ni yatima, na yatima siku zote huwa hadeki. Akideka basi ujue ameridhika na amepata maisha mazuri na amepata mtu wa kumjali. Ni kweli kwa sasa nadeka kwako, wewe ndo nitakudekea, wewe ndo nitakulilia kwa kila kitu. Lakini Queen, huzuni hii sio kwamba ni ya maneno ya mama yako. Huzuni hii ni ya bosi wangu Sofia. Nimepita hapa ili nikuombe uweze kunipa kampani twende hospitali tukamwone bosi wangu Sofia. Sofia yuko kwenye chumba cha upasuaji na ni mtu muhimu sana. Sofia ni mtu ambaye amenisaidia sana mimi na ananiheshimu na mimi namheshimu pia. Naomba tuende kwa Sofia tukamfariji tafadhali. Funga kibanda chako basi walau kwa heshima twende kwa Sofia.
Sofia? Sofia niliyosoma naye, rafiki yangu wa zamani. Eh?
Ndiyo huyo Sofia. Sofia amefanyiwa upasuaji baada ya kupata matatizo ya uzazi. Unajua Sofia alikuwa ni mjamzito. Ni jambo la kusikitisha sana na stori yenye huzuni sana. Tafadhali twende tukamwone Sofia. Dokta, Tafadhali, vipi mambo yanaendaje? Yaani huko nje watu ni wengi sana, alafu karibia kila mmoja na wasiwasi. Yaani naogopa hadi kutoka nje. Kila ukitoka watu wanakuzingira, wanajaa, wanaanza kuniuliza maendeleo ya Sofia. Yaani kwa kweli hatuja kupata mgonjwa kama huyu. Hatuja kupata mgonjwa mwenye watu wengi kiasi hiki. Yaani watu ni wengi, watu ni wengi sana jamani. Yaani kweli hata mimi sijawahi pata ona watu wengi hiki. Huyu mtu anaonekana alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Anaonekana ni mtu mwenye tabia njema na ni mpenzi kwenye jamii yake. Watu wanampenda kupita kiasi ajabu. Zoezi linaendelea, lakini kuna utata kidogo umejitokeza. Nilikuwa nahitaji sasa ufanye jambo moja. Naomba uende ukamwite Kazola aje tuweze kukubaliana, kwa sababu kuna jambo limejitokeza ambalo inabidi atie saini yeye kama mume wake na awakilishe familia pia. Hatuwezi tukafanya jambo hili na uamuzi huu bila ridhaa yake. Kama unavyojua sheria hazituruhusu sisi kufanya mamlaka ya mwisho bila kupata ridhaa ya watu wa karibu na mgonjwa. Tafadhali nitie Kazola mara moja, tafadhali.
Kaka, naomba ujikaze tu, haya yote ni ya dunia. Mwenyezi Mungu yeye ndo anapanga kila kitu, lakini naamini kwamba Mwenyezi Mungu hatatutupa katika hili. Kila jambo litaenda vizuri kwa uwezo wake insha Allah. Tafadhali Kazola, hupaswi kuwaza kiasi hicho, hupaswi kusikitika kiasi hicho. Yafaa tumuombe tu, lakini imani yangu inaniambia kwamba Sofia atatoka salama, atatoka salama na mwanaye. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko mawazo yetu, fikira zetu na vile tunavyowaza. Kazola, nakuomba, najua unaumia, lakini pole sana ndugu yangu, pole sana Kazola.
Tangu nimezaliwa, tangu nimefika kwenye mgongo wa dunia hii, sijawahi kupata wakati mgumu kama huu. Sijawahi kupitia changamoto za huzuni kama hizi. Napata maumivu ambayo sijawahi kuyapata. Nshomile, ni rahisi sana kumwambia mtu pole, lakini ni vigumu sana kuipokea pole ukiwa wewe ni mwathirika wa jambo. Watu wananifariji sana, watu wananitia moyo, lakini mimi moyo wangu unaumia zaidi. Wazo ubavu wangu, je, uko salama? Nshomile, asante kwa kuja, asante kwa kuja na kunipa faraja. Mwenyezi Mungu akulipeni wote mliofika kunipa faraja katika tatizo hili la Sofia wangu. Sofia wangu, najua yuko kwenye wakati mgumu sana. Sisi wote hatujui, Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua. Mwenyezi Mungu ndo mjuzi wa kila kitu. Atakalo Mola wangu ndilo huwa. Hakika kun fayakun. Naamini Mwenyezi Mungu atatenda muujiza katika hili insha Allahu Taala.
Kazola, tafadhali nakuhitaji mara moja kwenye chumba cha daktari. Samahani kwa usumbufu, lakini naomba ujikaze kaka, tafadhali.
Dokta, tafadhali niambie, vipi Sofia wangu na mwanangu ni wazima na zoezi limeenda vizuri?
Kazola, ni kweli nimekuita, lakini tafadhali naomba kwanza ushushe moyo wako na uzishushe na jaziba zako pia. Nahitaji tuongee sasa kama watu wazima, lakini mambo nikwambie wewe kwa sababu wewe ndo mhusika mkuu wa jambo hili.
Na nadhani wewe ndo naweza kusema kwamba ndo final say kwenye matatizo na changamoto zote za Sofia. Kwa hivyo inabidi unisikilize kwa makini, nikwambie yaliyojiri na yanayohitajika kwa sasa.